Okay, Dogo Janja, tunafahamu kwamba wewe ni mzaliwa wa Arusha na harakati zako ulianza mkoani Arusha, lakini leo kupitia ukurasa wako wa Instagram tumeona umeposti picha upo kwenye kituo cha kupiga kura, lakini location inasoma Madale. Sasa swali ni kwamba kwa nini labda haukujiandikisha kwenye mkoa wako ambao ulikuwa wewe umezaliwa, pia kumpigia kura na kumpigia kura mbunge wako na diwani wako kutokea Arusha?
Ni kwa sababu wakati zoezi la kujiandikisha katika daftari la kura nilikuwa nimenikuta katika makazi yangu, so kituo cha karibu yangu ni hicho.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tumeona uko Madale, mzee wangu. Madale ndo sehemu ambapo ulijiandikisha au?
Yeah, ni ndio sehemu niliojiandikisha na ndio sehemu ambayo nimepiga kura.
Ah, okay, that's nice. Mwitikio wa vijana umeonaje kwenye masuala mazima ya upigaji kura katika kituo chako ambacho ulienda kupiga kura?
Nadhani mwamko ni mzuri, asilimia nyingi nimekuta ni vijana pia. Kwa hiyo naona vijana wameamua unajua sasa taifa ni la vijana.
Okay.
Yeah, so vijana ndio wenye maamuzi sana. Kwa hiyo nimefurahi kuwakuta huko.
Sawa sawa. Amani pia ilikuwa iko vipi kwenye kituo ambacho ulienda kupiga kura?
Amani ni mzuri kabisa, nimepiga kura kwa amani bila bughudha, bila kugusiwa na mtu yeyote wala kubugudhiwa na mtu yeyote.
Okay.
Na nimerudi nyumbani nikiwa salama kabisa.
Okay, kuna mastaa kama wewe ambao wengine wanaona kama kwenda kwenye vituo vya kupiga kura hivyo wanaona kama jau, unajua zile brand nini, mtu ana kama na vitu kama hivyo.
Nadhani katika swala la kitaifa hakuna brand. Hii ni kitu ambacho tunakifanya, nadhani ni haki kwa kila Mtanzania. So hapo haihusiani na brand, ila tu uhamasishaji wa watu kupiga kura ulifanyika. So naamini wengi watakuwa wamepiga, ni wachache labda sana ambao watakuwa wamekubali kupoteza haki yao.
Au sio?
Yeah.
Bwana fresh bwana bro. Nashukuru kwa time yako Dogo Janja.